Hello, good morning guys. Habarini za asubuhi. Mimi nashukuru Mungu kumekucha salama. Ni siku nyingine tena ya Jumapili. Habarini za weekend. Weekend ilikuwaje? Mimi kwangu ilikuwa pambe tu. Leo ni siku ambayo nataka nionyeshe heka heka zangu za asubuhi. Maana nikiamka asubuhi na heka heka. Jamani, msiache kupita kwenye channel yangu ya Rehema Shabani Ameen. Ndipo ninapopatikana kumionyesha kila aina ya harakati tunazozipitia Arabuni kuzitenda kazi. Sawa? Msiache kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Hapa ninakwenda kufungulia pipe ya maji. Ninaelekea nje kwenda kumwaga maji, ninapeleka mzigo kwenye zubala langu. Then nitaendelea kumwaga maji huku nafua, huku nimetoka kupika chapati, nimepita kwa kupika chai. Yaani mambo ni moto. Wafanyakazi wa Arabuni. Ni vile tu sina stand ya kurekodi kila kitu, lakini ningepata hiyo kitu mngeona kila kitu, lakini don't worry. Siku chache tu hivi mtapata hiyo kitu kamili. Hapa nakwenda kufungulia pipe ya maji. Hapa ni sehemu ya wash machine. Nafungulia maji nikaweze kwenda kuyamwaga katika maua. Yaani mambo ni pambe. Jamani, msiache kupita katika channel yangu. Hapa nabeba mfuko wangu wa zubara naupeleka kwenye zubara. Wow. Msiache kupita katika channel yangu ya Rehema Shabani kujionea na kutazama video zangu kwa wingi. Hapa ni wani ambapo nimenunuliwa pipa langu la kuwekea mifuko, then ninatoa nje kupeleka nje kwenye pipa kubwa ambalo wanachukua gari. Yes, hapa nachukua pipe yangu naanza kuweka maji katika maua yangu. Umeiona nyumba ninayotenda kazi, kadama mmoja. Piga saruti, piga kelele. Lakini ndio hivyo tunapambana. Ukiacha kupambana uzani nani anaweza kaja kukupambania jamani? Tusijilegeze ukasema kazi nyingi, kazi nyingi, kupambana. Na inategemea na msuli wa mtu. Kama umeumbwa na misuli ambayo unaweza kufanya basi fanya. Hapa ninamwaga maji katika maua yangu. Nadhani mnaona maua yenyewe basi yananunuliwa, ikifika jua yote yanakufa. Hapo naweka maji kwenye maua, then maisha mengine yaendelee. Hii nyumba mnavyoiona mduara wake iko pacha tatu, mduara hivyo mara tatu. Ni nyumba kubwa sana ambayo yani kiwastani ingehitaji hata wafanyakazi watatu, hata watatu ya mmoja ingekuwa anapika, mwingine anasafisha, mwingine ana play party na watoto, yani hivyo. Lakini sasa mimi nimewaambia habari ya kushughulika na watoto hapana. Nitamisafishia, nitamipikia, nitamifulia, nitapiga pasi, yani hivyo nitahangaika na mambo mengine, lakini habari ya watoto kukimbizana mimi sitaki. Kwa hiyo wenyewe wakanielewa, wanahangaika na watoto wao. Mimi niko na hangaika na ya kwangu. Hapa niko naweka maji. Huu ni mti wa mwembe wameupanda. Na hili hapa ni jiko jamani la nyama choma. Mimi siku ilivyojengwa nikawa najiuliza wao wanajenga kitu gani? Kumbe wanajenga jiko ya nyama choma. Hapa chini ni sehemu ya kuhifadhi kuni au mkaa, na hapa juu ni sehemu ya kuchomea. Hivyo yani. Na hapa niko na mwaga maji katika huu hapa ni mwembe. Nitaendelea mpaka kule kote nitamaliza. Zeni ndio hivyo. Nadhani mnaona ndinga za nyumbani kwetu. Alijisemea mwanangu, anasema Waarabu washenzi mama. Sorry. Alisema mama, Waarabu wana hela. Hizi gari wanatembelea huku marais wetu. Wao ndo wanatembelea nyumbani. Nikamwambia yes. Life is different. Hatufanani, wengine wako juu, wengine wako chini, wengine wako kati. Kwa hiyo inakuwaga hivyo. Akaniambia ni kweli mama. Kwa hiyo ndio hivyo. Jamani, msiache kupita katika channel yangu ya Rehema Shabani kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Niko ninawapenda sana. Hii ni asubuhi yenye heka heka. Situlii. Yaani hapa nikisema nimetulia ni saa 4. Sawa? Saa 4. Sio ya kihuku, ya Kiafrika mimi natamka. Saa 4 ndo nakuwaga niko free. Naweza nikasema hapa sasa naendelea na mambo yangu taratibu. Hapa nikimaliza kumwaga maji, kwa sababu nishasafisha ndani, nishapika chai, naenda kusimama kwenye pasi huku nikiwa ninatayarisha kutoa kitoweo cha mchana nje.
Vitoweo vyao si mnajua vinakaa kwenye mafriza, kwa hiyo hivyo. Kwa hiyo tunatoa tunaweka kwenye maji, inatoka barafu, huko mimi naendelea kufanyaje, kupiga pasi. Ndio maisha yanavyoendelea huku. Jamani, maua yangu niliyotoka nayo ya Afrika yanajitahidi. Hayataki kushindwa. Ili huwa ni zuri sana. Kama utarudi nyuma wakati niko Afrika, kuna siku nilichukua video, palikuwa pananyesha mvua Afrika, nikaonyesha palikuwa pana ua zuri lina rangi kama red, yellow, yani imechanganyika na color. Ndio ile hapo limechambuka chambuka hivi. Ndio hilo hapo ambalo nimelipanda, na jingine nimepanda kule. Na hapa ni sehemu yangu nimepanda matembele. Nimejaribisha kupanda matembele haya. Nimejaribisha kupanda matembele, nikapanda na kunde hizo. Nimepanda mashimo si mangapi tu ya kunde, basi nayo yameota. Nadhani mnayaona yamependeza. Nimepanda kama matano hivi au sita. Haya. Mimi napenda sana mambo ya vegetable na huwa hapa chini ya mpera. Kwenye ardhi ya hapa kwenye mpera nimeona hivyo vitu vinastawi. Kwa sababu nakumbuka nilipandaga hata majani ya maboga yakastawi hapa. Kwa hiyo nimeamua nipande matembele na hizo kunde. Nione zitakuwaje. Msiache kupita katika channel yangu ya Rehema Shabani. Kushare, kulike, kusubscribe na kucomment. Vijana mnichekeshe kitu. Mnaona huu mtende? Aki. Huu mtende ulifikia hatua ya kuzaa kabisa. Ulizaa kabisa. Sasa wenzetu sijui ni vile hawajui kilimo. Kilichofuatia kipindi cha mwaka jana, kipindi cha baridi, akasema tubadilishe kwa sababu mtende ulikuwa umekaa vizuri tu na ule pale pale ulikuwa umekaa vizuri na tushaanza kuvuna matunda. Wakaleta watu wakauchimba, wakaweka kando, wakachimba tena shimo jingine, wakatia mbolea, wakaupanda. Hatima yake ndio hii hapa. Na kila siku nikiutazama nacheka tu. Yaani mnazi ushaanza kula madafu, zeni uung'oe uupande tena. Kwa hiyo ndio kilichotokea kwenye mtende jamani, kupatwa kwa mtende kumepatikana. Ndio hivyo. Na hapa nimepanda avocado, hii hapa imeota. Yaani mimi napenda sana mambo ya garden garden, yaani hivyo. Huu hapa ni mkomamanga, lakini haujawahi kuzaa, unatoa tu maua hivyo, zeni haiendelei kukua. Nadhani ardhi yao kwa sababu chini ya ardhi yao iko kama jiwe. Ukilivunja lile jiwe yani linakatika katika, lakini hata ukijaribu kulitest ardhi yao chini na magadi. Anayejua magadi ataelewa. Ina magadi, yani hapana kitu ambacho kinaweza kikakua hapa. Kwa hiyo juu tu wanachukua mchanga wanaweka, zeni ndo wanapanda hivyo vitu. Lakini vikisema vinapeleka mzizi chini, mzizi hauwezi, yani huo mti hauwezi kuendelea kustawi. Utashaini tu kwa juu, lakini kwa chini haufiki ukashaini. Ardhi ya hapa nilivyoiona. Basi ndio hivyo, msiache kupita katika channel yangu ya Rehema Shabani, na hii ni asubuhi. Acheni nipambane. Msiache kushare, kulike na kusubscribe. Niko ninawapenda sana, asanteni sana. Mimi naendelea kumwaga maji, nikimaliza naenda kupiga pasi. Karibuni, niko LN. Mwanamke mpambanaji, nimekuja kupambana jamani. Hapa nabadilisha mpira. Haya hapa ni matembele haya. Ndipo nilipotoa mbegu hapa nikaipeleka pale. Niwaage, niwatakie asubuhi njema. Bye.